Badala ya makelele.
Unaona unaishi katika dunia isiyokuwa na amani, dunia yenye wakatili, dunia ambayo haina urafiki na mwanadamu anayeishi. La misiba katika ulimwengu huu, vifo vinavyotokea katika ulimwengu, matetemeko ya ardhi, njaa na majanga mbalimbali. Kwa nini yanatokea? Lucifer, kiumbe hatari kati ya viumbe wote waliowahi kuumbwa na Mungu. Yeye ndiye mwanzilishi wa matatizo, misiba na kila aina ya changamoto katika ulimwengu tulionao. Swali katikati ya safari yetu linaulizwa, alitokea wapi?
Lipo tumaini katikati ya changamoto. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 50, unaposoma Isaya sura ya 50 fungu la 15, anasema ukaniite wakati wa mateso, ukaniite wakati wa mateso, nami nitakuokoa nawe utanitukuza. Katika mateso yako mwite Mungu anayeokoa, lakini kumbuka kumtukuza. Kumtukuza Mungu ni pamoja na kusikia anachokuambia. Ndio maana Habakuki anasema nitajifunza namna ya kumjibu Mungu katika habari ya kulalamika kwangu. Leo hii nawaalika watu wa Mungu, hebu tupungiane mikono. Habakuki anaambiwa, angalia wewe, ninakuletea watu hawa wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni. Bora ukutane na mbwa mwitu wa asubuhi, kwa sababu anajua huenda nitapata kitoweo mchana, lakini huwa wa jioni jua limezama, najua sina kitoweo, nalala na njaa, lazima aruke na wewe. Ndio maana Biblia inasema mbwa mwitu wa jioni. Habakuki, sijakuita wewe kuwa nabii wa kuja kunililia chumbani. Kazi ya nabii ni kutoka kwenda kusema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya nabii. Kazi ya mwinjilisti wa vitabu ni kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwinjilisti mlei ni kutoka. Kazi ya mkuu wa SS ni kutoka. Kazi ya mkuu wa huduma ni kutoka. Twende tukauambie ulimwengu ili Mungu anyeshe mvua. Haleluya. Hilo ndilo ambalo nataka niliseme katika siku ya leo. Anasema farasi wao hujitapa, naam wapanda farasi wao hutoka mbali sana, huruka kama tai afanyaye haraka ale. Hakuna ndege ambaye ana spidi, hata mwewe ana spidi, ila tai ana spidi kali. Anasema hilo janga nalokuletea, bora hata kuku aliyekutana na mwewe, lakini aliyekutana na tai utaona manyoya. Sasa wewe Habakuki, tena nakwambia ulilie ndani. Toka mwanaume, Bwana Yesu asifiwe. Toka mwanamke, haleluya. Anaendelea kusemaje? Waja wote ili kufanya udhalimu, nyuso zao zimeelekezwa kwa bidii yao kama upepo wa mashariki, nao hukusanya mateka kama mchanga. Habakuki, hata hiyo nyumba ulioko hutakaa. Na kweli walivyokuja Wakaldayo, nyie mnaelewa, na huyo alienda Babeli, walizolewa kwa sababu uovu umezidi, wafalme wamefanya uovu. Isaya amemaliza kazi yake, anakuja Yeremia wanamtenda hiana, anakuja Ezekieli wanamtenda hiana. Na unajua Ezekieli ndiye aliyevuka nao kwenda huko uhamishoni. Naam, huwadhihaki wafalme na wakuu, ni kitu cha kudharauliwa kwake. Huidharau kila ngome, kwa maana hufanya chungu ya mavumbi na kuitwaa. Ujumbe wa Habakuki ni kuwatia moyo wanaoteseka na kuwatia moyo kuwa na imani thabiti ya uvumilivu na kumtumaini Masihi aliyeahidiwa. Sasa Habakuki aliposikia akamwambia Bwana, nimesikia. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoka. Ujumbe wa Habakuki. Habakuki 2:2-3 anasema, Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Sasa wewe unalilia ndani, utaandika njozi saa ngapi? Njoo lisome neno la Bwana. Hata wale wavivu wa kusoma Biblia wasikie kwa masikio yao kama maji yanayotiririka, kwamba Bwana Anaokoa watu ambao wanamsikia. Bwana hapendi wanaoabudu sanamu. Bwana hapendi waovu. Bwana hapendi watenda maovu. Unaisoma Biblia, anaambiwa iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokuwa ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Habakuki, usiangalie matatizo yaliyoko. Hii ndio dunia ambayo shetani anawavuruga watu, lakini waambie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namalizia kwa kusema hivi, nabii anaona mzigo wa unyanyasaji, uovu, kero, uporaji katika familia na katika mahusiano kwa majirani na kwa marafiki, katika biashara na kumbi za mahakama. Habakuki aliumia sana kuona watu wengine wakikosewa na hawakuweza kufanya chochote zaidi ya kulia pamoja na hao walionyanyaswa. Tunapaswa kutulia juu ya lugha ya nabii. Habakuki anamjibu Mungu katika kitabu cha Habakuki 2:1-4, anasema Bwana, ninatoka. Hebu semeni tunatoka. Semeni tena tunatoka. Semeni tena tunatoka. Bwana akasema ninatoka Bwana. Habakuki 2:1 anasema nitasimama katika zamu yangu. Semeni haleluya. Ninawatafuta leo watu ambao watasimama katika zamu zao. Simama katika zamu yako kwa familia yako. Simama katika zamu yako kwa kanisa lako. Simama kwa kanisa lako kama mkuu wa idara. Simama kwa kanisa lako kama mhudumu wa injili, mwinjilisti mlei, mwinjilisti wa vitabu na mchungaji. Simama katika zamu yako, usiachie watu washike vitu unavyopaswa kuvishika. Habakuki anasema sasa nimesikia Bwana, ninakwenda. Kuliko kukutana na hao mbwa mwitu wa jioni, bora nikaifanye kazi yako, kwa sababu kwako kuna neema. Daudi akasema kuliko kukutana na mateso, bora nikutane na kiboko cha baba, cha Mungu mwenyewe kinatosha. Hakuna baba anayemwadhibu mtoto wake kumuua, ila shetani ni muuaji. Ninatoka. Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Semeni amina. Anasema Habakuki, nimelalamika sana. Hapana, ninataka nijifunze kumjibu Mungu. Ninataka watu wa kijiji hiki cha Kilototoni wajifunze namna ya kumjibu Mungu kama Habakuki, waache kulialia. Anasema nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia Bwana, yale yatakayosomwa hapa, yale ambayo Roho Mtakatifu atakwambia, ushuhuda utakaopewa. Anasema na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Milia Bwana unibariki, Bwana karo ya mtoto sijui nini, umetoka. Habakuki anaenda kusimama kwa ajili ya zamu. Ndipo Bwana akamjibu Habakuki, anamwambia kwa kuwa umekubali sasa Habakuki, iandike njozi, nenda kawaambie watu huko mtaani sasa, iandike njozi, kalisome neno la Bwana, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Hakuna giza. Unajua maji yakiwa kwenye glasi unaona kila kitu, lakini Mungu anakuambia njoo Habakuki, toka huko ndani unakolia, nenda. Sasa wewe unasema niko kwenye duka langu, niko kwenye biashara yangu. Haiendi sasa. Si uje ili ibarikiwe. Semeni amina, haleluya. Anaendelea kusoma, anasema kwa wakati wa mateso nabii Habakuki alitazama mbele na maneno yake yanaelezea imani ya kanisa. Habakuki wakati wa mateso yake, kumbuka mahubiri yetu yanasema lipo tumaini katikati ya changamoto. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 50, unaposoma Isaya sura ya 50 fungu la 15, anasema ukaniite wakati wa mateso, ukaniite wakati wa mateso.
nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Katika mateso yako mwite Mungu anayeokoa, lakini kumbuka kumtukuza. Kumtukuza Mungu ni pamoja na kusikia anachokuambia. Ndio maana Habakuki anasema nitajifunza namna ya kumjibu Mungu katika habari ya kulalamika kwangu. Haleluya. Kwa wakati wa mateso, Habakuki 3:17, msomaji naomba unisomee. Habakuki 3:17. Tunaishia hapo.
Habakuki 3 mstari wa 17, neno la Bwana linasema,
Mataifa yote. Haleluya.
maana mtini hautachanua maua,
Ehe.
wala mizabibuni hamtakuwa na matunda.
Ehe.
Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula.
Ndio.
Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
Huyo ni Habakuki. Kwa hiyo wakati fulani tunamlilia Mungu, Mungu anasema sibariki kwa sababu ninyi mnaopaswa kwenda kusema mnaogopa. Kwa nini? Eti mlimuona Manase anamuua Isaya. Kwani wewe ni Isaya? Isaya amefanya kazi miaka 50, muda wake umefika. Mungu amekusudia afe hivyo. Kwani unafikiri utakufa hivyo? Mbona Habakuki hakufa hivyo? Alienda uhamishoni, akaendelea kuwafanyia unabii watu kule uhamishoni, akafariki miaka 2 kabla ya kurudi. Huyo ni Habakuki. Fungu hili la 18 anasema, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu, hata kama mtini hauzai. Fungu la 19, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu, naye ataniendeshea katika mahali pangu palipoinuka. Bwana ataniinua. Sina muda wa kueleza sana mambo haya, tuishie katika siku ya leo. Ninawahitaji watu ambao wanasema sasa tunataka tuwe kama Habakuki, tuandike njozi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tuandike njozi. Usisubiri njozi iliyoandikwa na mwinjilisti wa vitabu. Usisubiri njozi iliyoandikwa na hao walioko hapa kambini, hao wanakwaya. Kila mtu anatakiwa kusimama kwa zamu yake. Kila mtu aandike njozi yake. Wewe umeandika njozi gani?